Habari za wakati huu, mfuatiliaji wa Fupi Media, karibu tuangazie kile kilichojiri Mashariki ya Kati, na wakati huu tuelekee huko Tel Aviv, Israel, ambapo serikali ya Israel imesema kwamba itafungua milango ya Jehanam katika ukanda wa Gaza endapo wanamgambo wa Hamas hawatowaachilia huru mateka wote wa Israel wanaowashikilia. Hayo yanajiri baada ya Israel kupokea shehena ya silaha nzito kutoka Marekani, zikiwemo chapa MK84 na mabomu kati ya 1600 hadi 1800 kulingana na taarifa iliyotolewa na vyombo vya habari vya Israel. Waziri wa ulinzi wa Israel Bwana Israel Katz amethibitisha kuwasili kwa silaha hizo usiku wa Jumamosi, ambapo alisema kuwa silaha hizo zikiwemo mabomu ya MK84 zilitolewa na serikali ya Trump ni muhimu kwa jeshi la anga la IDF la Israel katika kupambana na maadui zao. Bomu la MK84 ni bomu lenye thamani ya paundi 2000 linalolipuliwa bila kuongozwa na mtu yeyote. Pia bomu hilo lina uwezo wa kupasua zege na hata chuma na kusababisha mlipuko mkubwa unaosambaa kwa kiasi kikubwa. Bomu hilo lilipigwa marufuku wakati wa serikali ya Joe Biden kuhofia athari zake katika jamii, hasa kwenye mrundikano wa watu katika ukanda wa Gaza, lakini wakati huu wa serikali mpya ya Bwana Trump imeruhusu silaha kutumiwa na Israel. Akizungumza na waandishi wa habari siku ya Jumapili, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akiwa pamoja na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mark Rubio, Bwana Netanyahu amesema kwamba lengo la Israel na Marekani ni kulitokomeza kabisa kundi la Hamas. Aidha, Netanyahu amesema kuwa anafikiria kuhusu mpango wa rais wa Marekani Donald Trump wa kuwahamisha Wapalestina wanaoishi ukanda wa Gaza kupisha ujenzi mpya wa eneo hilo. Mfuatiliaji wa Fupi Media, hayo ni machache yaliyojiri wakati huu. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Jina langu ni Imam Shughuli Mali.